Wakitoka wanarudi wakiwa na amani katika mioyo yao.
Kinyerezi, Dar es Salaam, katika makambi ambayo yameanza katika wiki hii, na moja kwa moja niko na mmoja ya wachungaji ambao wameshiriki kikamilifu katika makambi haya.
Ni mahali pekee na hapo ambapo kanisa linataka kusimamisha hospitali pale.
Nitamkaribisha ajitambulishe na baadaye tutahojiana mambo machache.
Ukienda baadhi ya nchi kama kule
Karibu Pastor.
Naitwa Mchungaji Cleopa Martin kutoka mtaa wa Ukonga.
Malawi, kuna Malamulo Hospital. Hospitali ya Malamulo
Asante sana,
Mimi ni miongoni mwa wahudumu wa
inajulikana mahali popote. Hata mimi niliyoko hapa Tanzania najua
asante sana.
na
Malawi kuna hospitali ya Malamulo, kwa sababu wako pale.
Ndiyo Mchungaji Cleopa. Kambi la Kinyerezi mwaka huu unalionaje? Maana naona limekuwa ni kambi kubwa, kwaya mbalimbali zimekuja, lakini nasikia pia kuna kwaya zimetoka nje ya Mwanza, mafundisho yamekuwa ya tofauti, mafundisho mbalimbali.
Hospitali ile imesaidia watu wengi, tena ni mahali ambapo watu wanakwenda na wanatibiwa na wanapona. Na hata kuna mahali mgonjwa mmoja alienda alifanyiwa operation
Unalizungumziaje kambi la Kinyerezi mwaka huu?
kwa kuwa mimi ni mhudumu mmojawapo,
ambayo sehemu nyingine
Ndio,
tunapokea habari njema,
ilionekana kwamba huyu hawezi kufanyiwa operation,
ndio,
watu wameona tofauti ya mafundisho, watu wanafunguliwa
lakini alipokwenda pale daktari akamwambia, sio mimi, yuko
ndio.
kiakili na kiroho.
mkuu wa operation ambaye nimeona.
Lakini sana sana kama mimi ninakazia maisha ya kutokuishi katika maisha ya umaskini, hiyo mimi sio karama yangu, na Biblia inasema nitakubariki uingiapo na unapotoka.
Wakati tunapotoa sadaka ya shukrani sasa kwa tendo la kumshukuru Mungu kwa sadaka ya shukrani, amani iliyopotea ikarejeshwe kupitia makambi haya.
Pamoja na kwaya ya Shamaliwa inanibariki sana, na hata hivyo sio muda mrefu nitawapa muda muimbe, kwa sababu napenda kazi zenu,
Pale Temeke tunahitaji hospitali ya kanisa,
Amina,
na Mungu azidi kuinua kwaya yenu, Mungu azidi kuinua kazi zenu.
na huenda wakati fulani hatusemi vizuri,
Bwana awabariki sana vijana, hamtaachwa hivi hivi.
amina,
huenda tunazungumzia
Asante sana, Mungu awabariki.
asante.
hospitali ya conference.
Naam, basi huyo ni mchungaji Cleopa kutoka mtaa wa Ukonga, Dar es Salaam.
Ile sio hospitali ya conference, ile ni hospitali ya kanisa.
Nimejaribu kuzungumza naye kwa vitu vichache ambavyo ametudokezea katika makambi ya Kinyerezi mwaka huu.
Ukishajua kanisa ni la Mungu, basi ujue kwamba kanisa linaposimama pale ni kwamba kazi ya Mungu ndio inayosimama pale.
Lakini nimeona vipindi vingi sana, vipindi vya watoto vimekuwepo, vipindi vya kina mama, wagane na wajane.
Katika Mathayo 8 fungu la 17, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutua udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Kiukweli kambi la Kinyerezi mwaka huu limekuwa ni mbaraka wa pekee na tumefurahi pia kufika hapa, na Mungu anaendelea kuwabariki watu wake. Mchungaji, una neno gani la mwisho la kusema kabla tujamaliza mahojiano mafupi?
Mimi natamani
Yesu
Ndio.
akili za watu zifunguliwe, hilo ndo natamani.
aliyachukua matatizo yetu.
Mtu akifunguliwa kiakili atafunguliwa kiroho na pia ataenda mbinguni.
Vituo vyetu vya tiba vinapaswa kuwa vyombo vya kuwapa wagonjwa
Mungu awabariki sana.
Asante sana mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, usisahau kusubscribe channel yetu.
afya inayodumishwa kwa furaha na amani ya rohoni.
Mungu akubariki. Asante sana.